Huu ni mkutano wa Injili uliofanyika katika viwanja vya Bombadia, Singida mjini. Mkutano huu uliongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, na hii ni siku ya kwanza. Karibu uendelee kubarikiwa.
Tutaanza neno la Mungu katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 11 mpaka wa 16. Tutasoma neno la Mungu mahali hapo. Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni ulio katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri mwanawe Gideoni, aliyokuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni mwa Midiani. Mstari wa 12 unasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami ama pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama Gideoni akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Mstari wa 15 akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Hebu soma maneno haya nyuma yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Sema amina. Tunapokwenda kuangalia habari hii juu ya neno la Mungu, ni wakati ambapo tunahitaji kuangalia kile ambacho Mungu anasema wakati huu katika mkutano huu. Mungu ameniridhia kuja Singida kwa kusudi la kufuata watu wake. Mungu anawapenda sana wanadamu. Haleluya. Mungu anawapenda sana wanadamu kuliko upeo wa akili yetu tunavyoweza kufikiri. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba yeye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 na Yohana 17 mstari ule wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu alimtuma Yesu Kristo duniani, akaja akauvaa mwili wa kibinadamu. Lengo lake aweze kumpata mwanadamu ambaye yeye Mungu alishughulika kumuumba huyo mwanadamu. Kwa hiyo haijalishi ni namna gani mwanadamu yule anaweza akawa katika hali ya mikandamizo ama katika hali ya furaha au katika hali ya mipito ya namna gani, lakini nayo habari njema, Mungu ametutuma Singida na kuna kitu na kwenda kutokea Singida ambacho kitakuwa cha kihistoria katika maisha ya sasa na ya baadaye. Haleluya. Israeli ni taifa la Mungu. Kama ambavyo wanadamu wote tulioko Singida na vitongoji vyake na Tanzania kwa ujumla, sisi ni mali ya Mungu. Israeli Mungu alifanya kuwa sample, mfano wa kutembea na mwanadamu chini ya jua toka Agano la Kale. Tunaenda sawa? Ni pale alipoanzisha uzao huo kupitia mwanadamu aliyefanya agano naye anayeitwa Ibrahim. Na alipomtoa Ibrahim mashariki ya kati, Mesopotamia, akampeleka mahali Mungu alikotaka. Na alipomfikisha nchi hiyo Mungu alikotaka, alimwahidi, alimwambia, utakapokubali kwenda mahali nitakokupeleka nitakufanya kuwa baraka.
Akampeleka kwa nchi ya Wakanani na ya Wahivi na Wayebusi. Akampeleka hiyo nchi, wakati ule ilikuwa ndio nchi zao ya hayo makabila aliyoyataja. Mungu akaanzisha uzao na Abraham. Mungu anamtafuta mwanadamu ambaye mwanadamu huyo atamsikia, amuongoze akiwa chini ya jua. Mungu amuongoze mwanadamu huyo akiwa chini ya jua na watu wengine wamuone. Ndivyo ilivyofanyika kwa Abraham. Tunaenda sawa? Na hatimaye baadaye Abraham anaambiwa na Mungu, tunafanya agano na wewe na uzao wako nitatembea nao. Tunaona kamzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale wana wa 12, na baadaye ikawa Israeli. Wakakaa utumwani miaka 400, Biblia inatuambia, na siku kadhaa. Na hatimaye Mungu akamuinua Musa, akakumbuka agano aliloagana na Abraham. Kisha akamchukua Musa na kuanza kupigania wana wa Israeli waliokuwa Misri, kuwarudisha nchi iliyokuwa ya Wakanani, ya Wahivi, ya Wagirgashi, ya Wayebusi. Tunaenda sawa? Baada ya hapo tunajua vita vilivyopiganiwa, Waisraeli walivyotolewa kule kwa Farao kwa mkono wa Mungu kupitia Musa, na hatimaye wakaenda wakapelekwa nchi ya Mashariki ya Kati, mahali Israeli iliko sasa. Biblia inatuambia baada ya kukombolewa wakapewa na ile nchi, wakaanza kustawi, wakaanza kumuona Mungu ambaye aliwaambia nchi ile imejaa maziwa na asali. Na si hivyo tu, nchi hiyo majira ya mvua yake zinanyesha mvua za vuli, zinanyesha mvua za masika. Tofauti na Misri walipokuwa kule Egypt, kule wananyeshea tu kupitia hiyo mito Naili ambayo imepitia hapo ziwa Victoria, inapita kwenda Uganda pale Jinja, inakata pale hiyo daraja, ndio inavyokwenda, imeachiliwa kupitia Jinja, inapitia kwenda nchi ya Egypt. Wao kilimo chao kikubwa wa Misri ni kumwagilia, lakini Mungu akamwambia nawapeleka nchi ambayo imejaa maziwa na asali, na kisha nchi hiyo ni njema, mvua zake zinanyesha masika na nini jamani, na zavuli. Haleluya! Na makabila mbalimbali na wafalme wengine wa mataifa mengine wakajua Mungu yuko pamoja na Waisraeli. Miaka ilivyoendelea kwenda, ikatokea wana wa Israeli wakakoseshwa na maadui, mojawapo wakiwepo wa Midian. Na walipokoseshwa wakaanza kuacha sheria ya Mungu, maadui wakapata nafasi. Maadui walipoanza kupata nafasi, Israeli ikakandamizwa. Israeli ambayo ni taifa la Mungu likawa halina nguvu tena dhidi ya maadui zao. Kilichotokea, ukisoma habari hiyo unaona walikuwa nafuga mifugo yao ikawa inakufa, walikuwa wanalima mashamba yao, wakati umekaribia wa mavuno, Wamidiani wanaleta ng'ombe zao na mifugo yao wanawaachilia kwenye mashamba ya Waisraeli. Hatimaye wanapojaribu kupigana nao vita, Wamidiani wanawapiga vibaya Waisraeli. Hatimaye siku zikaenda, miaka 7 ikapita. Hatimaye siku moja Gideon, tuliposoma, alikuwa akipepeta ngano kwenye shinikizo, Biblia inasema, ili akazifiche, ili Wamidiani wasione, maana watamnyang'anya. Hawana nguvu tena dhidi yao. Midiani akawa na nguvu juu ya Israeli. Inawezekana na wewe uko mahali hapa, kuna kitu kina nguvu dhidi yako kinachokusumbua. Israeli ikasumbuliwa na Midian. Wamidiani wakawa na nguvu. Hatimaye wakati Gideon anapepeta zile ngano ili afiche angalau chakula cha watoto wake, Biblia inasoma katika ule mstari wa 11 na kuendelea, sema malaika wa Bwana akamtokea Gideon.
Malaika wa Mungu alipomtokea Gideon, angalia, Mungu anapomjilia mwanadamu hamwangalii mwanadamu kama mwanadamu. Mungu anapomjilia mwanadamu, ghafla kunatokea mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Alipomtokea Gideon, Gideon yeye anajiona kama wa zamani, kumbe hajui Mungu mbadilisha ratiba amekuja. Na mimi nataka nikwambie, Mungu mbadilisha ratiba amekuja Singida, amenituma kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Hebu sema amina kama tunakwenda taratibu. Haleluya. Biblia inasema Gideon alipomwona yule malaika, kumbuka malaika ni roho. Malaika ni roho. Lakini wanaweza wakajifunua kwa namna yote wanapopewa kibali cha Mungu. Kwa hiyo Gideon akamwona malaika, huyu ni malaika huyu hapa. Alafu Mungu alikuwa ndani ya malaika. Maana yake alikuwa na sauti ya Mungu, Mungu alikomwagiza aende kwa Gideon kwa ajili ya Israeli. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Na ndiposa malaika akamwambia Gideon, e shujaa. He, Gideon akasema, huu taratibu gani? Shujaa gani? Napepeta ngano naenda kuzificha. Wamidiani wakiinuka wanatunyang'anya chakula na kila kitu. Tunapigwa hapa kama watoto. Alafu leo nasema mimi ni shujaa. Ushujaa wetu uko wapi wakati tunaumizwa usiku na mchana? Malaika wa Bwana akamwambia, nimeshuka kwa ajili yako, wewe ndio utakayeikomboa Israeli. Na kutoka sasa historia imebadilika. Wana wa Israeli wamekandamizwa sana, lakini Bwana akatuma malaika anasema, nimekuja kwa ajili ya kuikomboa Israeli, wewe ni shujaa. Na mimi nataka nikuambie, kwa siku 4 utaona matendo ya ajabu yanayodhihirisha kwamba Mungu amenituma Singida. Sema amina kama unanielewa. Haijalishi unakaa mrengo gani, unakaa upande gani, maadamu ni mwana Singida ama Mtanzania ama mahali popote ulipotoka, na wewe ni mali ya Mungu, nataka nikwambie utamwona Mungu waziwazi. Yuko Mungu mwenye maisha yako. Yuko Mungu ambaye hatima ya maisha yako yako mikononi mwake. Sema amina. Gideon akashangaa, akaambiwa, tatizo sio nguvu zako, tatizo mimi nimekuridhia. Na mimi nataka nikwambie watu wa Singida, tatizo sio nguvu zako, sio kwamba sala yako itakuwa ndefu sana. Najua umeumizwa na maadui, wengine wamekandamizwa, kuna mambo machache nitayaeleza, lakini nataka nikwambie tatizo sio jinsi ambavyo wewe unabadilishwa. Tatizo ni kwamba Mungu amekuja. Mungu anapokuja anakuambia nitakuwa pamoja na wewe, na Mungu akiwa pamoja na sisi kila kitu kitahama, kila kitu kitakaa sawa sawa. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu ameona mateso ya watu walioonewa Singida. Napoweka mambo ya msingi, lakini uelewe kama ambavyo Mungu alimtuma malaika akamjilia Gideon kwa niaba ya Israeli. Na wasomaji wa Biblia mnaelewa, baada ya habari hizo Gideon ndio aliongoza jeshi la Israeli. Mtu aliyekuwa anasema yeye ni maskini, ametokea ukoo wa Manase, ni kati ya kabila ndogo, na wao kati ya kabila la Manase, kati ya Israeli, wao ni maskini. Unaweza ukasema na mimi siwezi hili na lile, maisha yangu ni duni, huduma yangu ni duni, mimi ni maskini. Nataka nikwambia hivi, Mungu akiwa upande wetu kila kitu kinakwenda kubadilika. Tuko tayari? Jambo la kwanza ambalo Mungu amekuwa akiniambia, kwa nini ananiita Singida? Bwana aliniambia kuna watu wengi Singida wanalia, walioonewa na hawajui namna ya kutoka. Wamekandamizwa kwa ulimwengu wa roho kama ambavyo Waisraeli walikandamizwa na Wamidian, hawakujua namna ya kutoka. Kuna roho zinazokandamizaga wanadamu, huwezi kuziona kwa macho ya damu na nyama. Hilo unaweza ukaona matokeo ya hayo mateso unaoteseka kupitia hizo roho. Ndiposa Bwana akaniambia mikosi mingi sana Sema mikosi. Mikosi. Mikosi mingi sana iliachiwagwa Singida tangu enzi za mababu. Tangu enzi za mababu mikosi mingi sana iliachiliwagwa na adui kwenye anga la Singida na watu wa Singida. Ndio maana watu wengi sana miaka ya nyuma ya Singida walisambaa kwenda mikoa mingine kwa ajili ya kufanyishwa kazi. Ninyi mtakuwa shahidi, maana hapa ni Singida. Miaka ya nyuma uchumi wa Singida ulikuwa ni mgumu sana. Kila kijana akimaliza elimu yake, iwe ni ya msingi, iwe ni ya sekondari, tena wanaoenda sekondari wa kuhesabu hesabu, wakimaliza tu shule zao unaona wanapotea mikoani, wilayani kule kwa ajili ya kutafuta maisha. Na watu wengi katika mikoa mbalimbali wakitaka wafanyakazi wa ndani ama ma house girl, house boy, wanasema tuma watu Singida. Ni sawa si sawa? Alafu Singida ilikuwa na sifa, wanasema wafanyakazi wa Singida ni waaminifu, wanachapa kazi, hawaibi. Hiyo ni mikosi ambayo ilisababisha watu wa Singida kwa namna moja nyingine kuwa watumwa. Lakini unaweza ukafikiri hali tu ya maisha. Lakini nataka nikwambie, ninakumbuka mwaka 2017 Mungu alinituma Singida, tukafanya mkutano nje ya mji wa Singida. Wakati nimekuja kuvunja laana. Mikosi ile inaletaga laana. Ndio maana Singida na inapopakana na Dodoma, unaweza ukaona kila mwezi wa kwanza mvua zinaponyesha za miaka, inapokwenda mwezi wa kwanza kwenda wa pili, mwezi wa pili mzima ilikuwa hakunaga mvua. Ni sawa si sawa? Jua linawaka, lakini unaweza kuangalia mikoa mingine mvua zinanyesha. Lakini Singida na baadhi ya sehemu za wilaya zingine unakuta mvua haiwezi kunyesha mwezi wa pili mpaka wa tatu. Ndio maana asilimia kubwa Singida walikuwa wanalima mitama na mazao yale yanayovumilia ukame. Na viongozi wetu wa serikali mbalimbali wakasisitiza sana watu kulima mazao yanayostahimili ukame. Naamini unakumbuka. Lakini mwaka 2017 mwishoni Mungu akanituma, ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili mwanzoni. Bwana akaniambia kwa sababu kuna laana iliyoletwa kwa njia ya mikosi, ndio maana mvua hazionekanagi Singida. Nilipokuja kuomba, watu waliokusanyika wanakumbuka wakati nawaambia, maana ilikuwa ni mwezi wa pili na mazao yalianza kunyauka au kukauka. Wakati napoomba nikawaambia, kesho napomaliza kuomba mvua itaanza kunyesha na itakuwa mfululizo wa miaka yote, mwezi wa pili mvua hazitaacha. Sema amina. Wengine wakabeza, wengine wasema haitawezekana. Nataka niwaambie, miaka imepita karibu miaka 4, mvua zinanyeshaga mwezi wa pili au hazinyeshagi mwezi wa pili? Nataka nikwambie Singida Mungu ameplani itakuwa ni moja ya miji ambayo itakuwa makimbilio. Haleluya. Hebu sema amina. Na pia watumishi wa Mungu, wachungaji wanaongoza roho za watu, Bwana ameniambia wengi wao wamepita mahali pagumu sana. Lakini Mungu akaniambia, waambie wachungaji nitaenda kuwavika nguvu mpya kwenye mkutano huu, nao utatokea uamsho mkubwa kuliko uliowahi kutokea miaka ya nyuma Singida. Haleluya. Na watu wengine watatoka mikoani na maeneo mengine, baada ya muda tu watakuwa wanakimbilia Singida, maana wataona Mungu akitenda kazi na watumishi wengi wa Singida watapata thamani. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu Mungu hukumbuka. Pamoja na kwamba Israeli ilikandamizwa na Wamidiani kule kwao, lakini Mungu alikumbuka Israeli. Akamtokea Gideon akamwambia, wewe ni shujaa. Na mimi nataka nikwambie leo jioni ya leo, anza kujiona kuwa wewe ni shujaa. Haleluya. Wachungaji wengi walidharauliwa na wao wakajidharau, wakajikatia tamaa. Unajua kukata tamaa? Watumishi wakikata tamaa basi. Lakini Mungu saa yake imefika ya kuja kuwagusa tena.
Haijalishi watakuja kwenye mkutano au hawatakuja, wale ambao Mungu amewakusudia na kuambia itatokea mlipuko wa ajabu sana. Haleluya. Maana asilimia kubwa wachungaji au watumishi kwa ngazi yoyote walioko Singida, asilimia kubwa watu wao ni waaminifu. Wamemtumikiaga Mungu katika mazingira magumu na ni waaminifu. Sema amina. Na Mungu ameona uaminifu wao. Wamekuwa ni watu wa kushushwa na watu wengine, na wengine hawaelewi wafanye nini, kama vile Israeli kwa hawaelewi wafanye nini. Mungu atusaidie. Hawajui. Hawajui. Lakini nataka niwaambie watumishi wa Mungu, Mungu ndio mwenye kubadilisha historia ya watu, ndio mwenye kuweza kubadilisha historia ya utumishi. Miaka ya maisha yako yako mikononi mwa Mungu, hayako mikononi mwa mwanadamu mwingine, yako mikononi mwa Mungu. Maana wengine wanakata tamaa, wanaona kama miaka mingi wamemtumikia Mungu hawaoni faida, ni kama wanabaki tu maskini, heshima hakuna. Nataka niwaambie, fumba na kufumbua, mambo yanakwenda kubadilika. Mungu anakumbuka wito aliowaitia. Mungu anakumbuka. Thamani ya mwanadamu ni Mungu anapotokezea. Mungu akitokezea, thamani yake, value yake inakuwa ya tofauti. Mungu asipotokezea, unaweza ukajitahidi na kusema maneno ambayo unaweza ukasema, lakini kama Mungu hajatokezea ni kama kazi bure. Kina Petro anasema tumefanya kazi usiku kucha hatukupata chochote, lakini Yesu akatokezea mbele yake, ndio mwanzo wa maisha yake kubadilika. Wachungaji, Yesu anaenda kutokezea, maisha yenu yanakwenda kuwa ya thamani, hamtachekwa tena. Hakuna kuchelewa kwa Mungu. Kama unafikiri sio, nenda muulize Gideon. Gideon kila kitu walifilisika. Hata ng'ombe wa kutoa sadaka baada ya Mungu kumtokea hakuwa hata na mfugo, mpaka Mungu anamwambia nenda ukatoe ng'ombe ya baba yako, ukaangusha ile madhabahu iliyowakosesha. Mungu ana wivu na roho za wanadamu, maana amekufa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Sema amina kama unanielewa. Saa ya kufarijiwa Singida imekuja. Saa ya kukumbatiwa na Mungu imekuja. Nataka niwaambie, mlipigwa sana na maneno na magonjwa na mambo magumu ambayo nashindwa hata kujieleza. Nasema saa ya kufarijiwa imekuja. Saa ya kufarijiwa. Bwana ananiambia saa ya kuifariji Singida inakuja, na hakuna atakayeweza kuzuia. Saa ya kukumbatiwa ndio hii. Na wengine hawaamini kwa sababu ya yale maisha waliopitia, mambo magumu uliopitia. Unasema Sumbe hivi hivi kweli? Hebu taratibu babangu, unaelewa unachokisema? Maisha aliyopitia, mambo magumu iliyopitia, nimefilisika, sina mbele wala nyuma, ni kama nimeshushwa. Nipo tu kwa sababu nimeitwa mtumishi, nipo tu kwa sababu nimeolewa, nipo tu kwa sababu nina watoto. Ningekuwa sina watoto ningeshaondoka mji huu. Ni kama huna thamani. Nina habari njema, mambo yanakwenda kubadilika, kwenda kubadilika. Mungu ni wa maboma. Mungu ni wa maboma. Ndio maana anasema mimi nachukia watu kuachana. Mungu ni wa kuzaa maboma. Na ndio maana shetani aneshaharibu, anataka maboma ya farakani, lakini Mungu anaenda kurejesha. Watumishi, msiwe kama Tomaso. Wanasema tumepitia mambo mengi, hivi haya yatatokea kweli? Yatatokea. Na mimi nataka niwaambie kwa jina la Yesu Kristo, yanakwenda kutokea, yanakwenda kutendeka.
Yanawezekana. Mwambie mwenzako yanakwenda kuwezekana. Yanakwenda kuwezekana. Shetani ni wa ajabu sana. Yeye anaangaliaga familia. Jambo la pili, ngoja niongeze. Nikakwambia aliachilia unajisi mbaya, si ndio? Akatawanya mpaka na familia. Akatawanya hata huduma. Na wengine wakakata tamaa wakarudi nyuma. Kuna jini linalozunguka mkoa wa Singida. Limeachiliwa miaka mingi. Kazi yake ni kufarakanisha ndoa. Limeachiliwa mababu na mababu. Limetenda kazi likafanikiwa. Limesambaratisha miji mingi. Linasambaratishaje? Wakati mwingine wa mama wanakuwa wakali kwa waume zao, mpaka wababa wanatoka wanatafuta nyumba ndogo. Wamama huko ni wakali. Unajua ukali wa mama tofauti na mwanaume. Ukali wa mwanaume ni ngumi na mkono, lakini ukali wa mama ni ulimi. Sema maneno magumu. Wanawatamkia wa baba maneno magumu mpaka wa baba wanatoka nje ya ndoa. Wamama nao wengine wametoka nje ya ndoa. Adui akavuruga familia. Wameolewa lakini wanatoka nje ya ndoa. Miaka nenda narudi. Shetani ni mharibifu. Mungu anakwenda kushona ndoa za watu. Maboma yatarudi, wababa watarudi, uaminifu utarudi. Ni roho ambayo inafanya kazi. Maana maboma yanaposhikamana, Biblia inatuambia ndipo malaika wanaoleta baraka na wanaolinda maboma wanapoachiliwa na kulinda maboma. Ili maboma yasilindwe na familia na watoto, kinachofanyika ni nini? Shetani anaachilia ile nguvu ya faraka ili kusiwepo na mshikamano. Mungu atusaidie. Ndio maana Mungu amenituma niko hapa. Na pia yako magonjwa Singida yaliyoachiliwa na nguvu za kichawi. Watu wengi sana ni wagonjwa na wengine wana mateso, lakini Bwana alikuwa ananiambia wengi wao wamelogwa. Sema wamelogwa. Asilimia kubwa watu wamelogwa. Na wengine wana mapigo kwa sababu waliwaloga watoto wa wengine. Kwa hiyo na wao wanapata mshahara wao, wanapata mapigo. Leo wanaumwa, na wengine wamekimbilia makanisani, makanisa ya kiroho, na wakawa chini ya wachungaji, lakini hawajui wafanye nini. Leo hii na yale yote ambayo yanakusibu, kwa kuwa Mungu ameridhia Singida, na leo tunaweka msingi, kila kitu kitakaa sawa sawa. Afya yako itakaa sawa sawa. Haleluya. Hautajutia kuja kwenye huu mkutano. Hautajutia wewe. Wachawi hata kama walikuwa na nguvu, nataka nikwambie leo tutakapoanza kuomba hapa utayaona matokeo, na kule kwenye anga lako nalo Baba atalilinda. Haijalishi umetokea wapi. Mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuponya. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Sema amina. Wale waliokuonea hawatakuonea tena. Na kama umekuja ni mgonjwa, una mateso, una laana, leo utaondoka hapa, Yesu atachukua hivyo vitu vyote. Wewe utaondoka na uzima Bwana. Kuna watu wameachiliwa maskini. Nataka nikwambie utauacha maskini, mwanzo wako utakwenda kuwa mpya. Hata kama utauza mandazi utatoka. Hata kama utauza mchicha utatoka. Hata kama utasukuma mkokoteni, mwanzo wa maisha yako yatatoka. Maana mikosi na laana itaondolewa kwenye anga lako, nao utastawi, utakuwa mtu wa furaha, utakuwa mtu wa amani. Sema amina kama unanielewa. Hapa leo ni pindua pindua. Wamezoea. Wamezoea.
Wewe hujui Singida hii kuna uchawi wanauachiliaga kwa msimu na umepitishwa namna hii. Uko tayari nikwambie? Ndio maana niko hapa. Kazi ya Sumbe ni kufunua ufalme wa giza, na tukifunua ufalme wa giza hautasimama tena. Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, yakishafunuliwa yanakuwa mali yetu, maana yake yanakuwa nguvu yetu, inakuwa pamoja na Bwana. Sema amina. Uchawi walioachilia Singida unakuaga wa msimu. Sema wa msimu. Angalia unavyofanya kazi. Kuna wakati unakuta watoto wanaumwa na kufa. Vitoto vidogo unakuta vinaumwa, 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 mara flu, mara mafua, wanaumwa watoto. Unajua wanapoumwa namna hiyo, hiyo ni kama chuma ulete. Wazazi wale ambao magonjwa yale yamewapiga watoto wao namna hiyo, kila wakati wanahangaika, wanatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kutibu watoto wao. Ukienda hospitali, hospitali nyingi unapewa dawa bure. Si unanunua dawa kwenye kipimo, si unalipia? Labda uende tu hospitali ya serikali ambayo nayo ukute kuna dawa zipo, ndio afadhali. Sasa wanaachilia magonjwa ya msimu. Utakuta kipindi watoto wa watu wanaumwa magonjwa kama vile king'ang'anizi. Kwa hiyo ukipata riziki kidogo, ukipata hela yako kidogo, huwezi kufanyia jambo lingine. Kwa nini? Mtoto anaumwa, familia iko kwenye magonjwa. Kwa hiyo wazazi wanahangaika kutibu mpaka akiba ya hela, riziki ulionayo, mpaka unauza na aseti yako, akiba ya kitu chako unauza. Ukishauza kila kitu, ndio unaona mtoto anapona ama wagonjwa wale wanapona, lakini umebaki maskini, unabaki maskini. Alafu wanakutia moyo, wasema si afadhali mtu amepona kuliko mali, si ni kitu ya kutafuta. Mnatiana moyo, sema ndio, unatafuta tafuta tena miaka miwili mitatu, wakiona imefika mahali wanaachia uchawi wa msimu. Familia yako inaumwa, mateso yanaanza tena. Kimbiza hospitali ya mkoa, kimbiza sijui kwa daktari gani, kimbiza Makiungu, kimbiza sijui wapi, kimbiza sijui paka hospitali ya wapi Haydom, nenda paka Arusha, nenda Dar es Salaam. Zikiisha umeuza na kila kitu, unaona mtu anapona, unakuja kuanza moja. Wachawi waliform mambo yao, wanawatesa watoto wa wengine. Inafika wakati pia utakuta wameform, wanaachilia magonjwa kwa wazee. Watu wa umri mkubwa unakuta wanaumwa, na wanapoumwa wengi wao unakuta wanakataliwa mpaka na watoto wao, wanaachwa, wanateseka. Ndilo anga ambalo likamatiwa na maadui, wakawatesa wanadamu, wakawaumiza, na wazazi wengine wakaachwa, wakawalani na watoto wao. Wameniacha mimi, hawaniangalii, labda niwe nisijawazaa. Kama nimemzaa ametoka kwenye tumbo langu, tutaona huko aliko kama atafanikiwa. Shetani anasema yes, na wachawi wanawafunga na hao vijana. Anahangaika huko mjini, unafikiri anafanya kazi, kumbe analala pembeni mwa mapipa, analala uchochoroni, kibarua cha maana hana. Anatamani abarikiwe, aende kwa wazazi wake, hata apeleke chochote, naye kule hana. Baba huku naye amemlaani. Magonjwa ya msimu ya wachawi kufarakanisha familia. Malaika wa Bwana wanaofanya kituo kwao wa mchao hawapati nafasi ya kuwalinda kwa sababu faraka zimetokea. Wachawi wamepata nafasi ya kuloga familia. Watu wanapita mahali pagumu, wakipata hata uchumi unaharibika, kila kitu kinaharibika. Watu wengi wanabaki tu wanavumilia, lakini maisha hayasongi. Unajua kila mtu ana future yake, kila mtu ana maono yake, ana ndoto yake, lakini huwezi kufikia kwa sababu anga limeharibiwa. Nataka kusema leo, tangu sasa, misingi yoyote iliyowekwa ya wachawi, iliyowekwa ya mababu, iliyowekwa ya laana, iliyowekwa ya waganga inaharibiwa automatically. Lazima ukawe tajiri wewe. Sema amina. Kama watu hawajui utajiri utauona. Mwambie mwenzako sio tu magonjwa, na utajiri utakuja kwangu. Hakuna sababu ya kukaa duniani maskini. Ndio maana ukienda kanisa la watu waliokoka wanasema unaenda kuokoka, unaenda kulialia.
We ni masikini. Umesikiaga hiyo lugha ya kuzimu zamani? Mwambie mimi nikilia nalia kwa furaha ya kumtaka Mungu, lakini mimi sio maskini. Sema amina. Mungu tuliye naye ni mkuu sana. Sema amina. Nimepewa uwezo na mamlaka ambayo nikikutamkia inakwenda kuwa. Lazima uwe tajiri wewe. Kuponywa utaponywa leo. Sasa hivi muda mfupi tu utaponywa. Na kesho watu watajaa uwanja, maana wanaangalia inalipa au hailipi. Na kuambia hapa inalipa. Sema amina. Woo! Hapa inalipa. Mwambie mwenzako hapa inalipa. Sema amina. Wamezoea. Biblia inaniambia katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 na ule mstari wa 6, ukianzia ule mstari wa 6 anasema maskini alimuita Bwana, naye Bwana akamuitikia, akamwondolea mateso yake yote. Cha kwanza leo Mungu nitakapomuita atakuondolea mateso yako yote. Namba mbili, nitakapomuita uchumi wako utakwenda kutegemaa. Sema amina. Wacha nisome hili neno. Mwingine bado anazubaa, mwambie mwenzako wacha kuzubaa. Zaburi ya 34 na ule mstari wa 6. Ukianzia ule mstari wa 4 anasema nalimtafuta Bwana akanijibu. Mungu huwa anajibu Bwana. Mungu huwa anajibu. Anasema nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Nataka nikwambie acha hofu. Mungu ataondoa hofu zako. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na kuambia utaondoka hapa una hakika. Alafu Mungu anatumbukiza wazo pap, anaambia mwanangu anza na kitu fulani. Unapoanza una hakika. Sema amina. Woo! Sema amina mkutano. Sijui kama unanisikia kitu nasema. Alafu anasema wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya au hazitaona aibu. Mstari wa 6 anasema masikini huyu. Soma nyuma yangu, sema mstari wa 6 hapo 34 Zaburi anasema masikini huyu. Wewe Bwana hata kama sio masikini saidia basi masikini kusema. Sema masikini huyu aliniita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Ni siku yako. Haijalishi umetoka wapi. Ni siku yako my friend. Ni siku yako my sister. Ni siku yako. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Nilikuwa maskini. Kumbe Mungu anaitwagwa anaitika. Mimi sikujua kama Mungu anaokoa. Mimi nilijua unaweza ukabadili dini unaipenda lakini ukaabudu bila kuvunja sheria za nchi. Nikasema is okay. Mimi nilijua mfumo tu, mtu akiwa Mkristo, akiwa Muislamu, akiwa Mhindu, akiwa mpagani, basi ameamua tu imani yake, kwa hiyo hakuna shida. Lakini kumbe Yesu aliyekufa msalabani huwa yu hai, amefufuka. Yu hai. Oh. Watumishi wa Mungu, Yesu aliyekufa msalabani alikufa. Unaamini alikufa kabisa? Walimuua akafa kibinadamu, sio kiroho, akafa. Siku ya tatu akafufuka. Biblia inasema akafufuliwa na Roho wa Mungu aliye hai. Na alipofufuka akakaa siku 40 akiwatokea watu aina mbalimbali, akijionyesha kwamba yeye ni Masihi aliyefufuka, yu hai. Wewe acha mchezo Bwana. Alinitokea kwa moto, Mwaka 1997 mwezi wa 7 tarehe 7 akanitokea kwa moto. Tangu aliponitokea akabadilisha historia ya maisha yangu. Sisi tulikuwa maskini. Unajua maskini haulipi. Hakuna mtu anayependa maskini. Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Hata kama umesoma, maadamu ni maskini, hakuna mtu anakusikiliza. Unaweza ukaamka hata kwenye kikao cha kijiji, cha mtaa, unaambiwa kwa kuwa ni maskini, unasikia hata fulani kaa. Hata kama una point, unaambiwa kaa, kwa sababu maskini halipi. Hailipi roho ya maskini. Nataka nikwambia hivi, Mungu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Nataka niseme maskini huyu anaitwa Elibariki, nilimuita Mungu akaniitikia, akaniondolea umaskini. Mimi sio mhubiri njaa, sio mhubiri anayetafuta sadaka, mimi ni mhubiri matajiri. Sema amina. Woo! Sema amina. Mwaka jana nilikwenda Ujerumani mwezi wa 11, wakati korona imepamba moto, mimi ndio nakwenda Ujerumani. Mungu ananiambia nakupeleka kwa mkono wangu. Nikamwambia Mungu, kaa mbinguni usije duniani, watakuletea umbea. Twende unipeleke kwa wazungu. Twende Yesu, twende. Hey. Sema amina. Unajua wenzetu kule teknolojia yao imekuwa ya juu. Sasa hawaendagi tena makanisani, wazee ndio wanaenda makanisani. Nikamwambia Yesu, nikakuta kanisa watu wachache, wazungu wako wachache kanisani, Waafrika wetu wanaotoka huku mabara ya Afrika huku ndio wamesikia Bishop Sumbe amekuja Ulaya, ndio angalau wanakuja wengine kutoka Finland, Denmark, Sweden, wanakuja hapo Ujerumani. Wengine wanakuja na treni, wengine wanakuja na ndege, wanakuja. Nikaona mbona kama niko Afrika. Nikaambia wazungu wako wapi? Mimi nimekuja nchi ya uzungu. Hawa Afrika wenzangu ambao wametoa, hata kama wamekuwa raia wa huku, sina wangekuja ni wahubiri Injili. Mungu anasema nitafanya jambo. Nikamwambia Mungu, fanya haraka, fanya haraka nikamate hao watu, maana ni mali yako. Sema amina wewe. Haleluya. Usiku kucha namwambia Bwana, Bwana wewe fanya unavyotaka. Hawa wanadamu hawa hata kama wameendelea, si ni mali yako? Hata kama umewapa akili na teknolojia na utajiri, si ni mali yako? Nigusia wachache waje hapa. Sasa moja nikaenda wana maduka yao makubwa, masupermarket yao ni makubwa kama hapa kwenda paka ile sheli huko paka huko, ni makubwa, yana kila kitu. Sasa nikaingia kwenye duka moja, nikawa niko na mwenyeji wangu Mjerumani moja na mke wake ambao ndio alikuwa wenyeji wangu. Wakaniambia, Bishop, chagua hata chochote unachotaka. Sasa nikaona raba pale na viatu, nikasema ngoja ninunue hata raba hizi, naona hizi nikienda huko Afrika nikivaa saa ya joto na mimi nitaonekana nimo nimo. Ngoja nivae. Nikaambia nachukua hii, nachukua na kiatu hii, nikakaa. Sasa wakati naongea hapo, duka lile nauzwa na Wajerumani. Kumbe mimi nimeomba Mungu, Mungu ananiambia nitafanya jambo, mimi sikujua. Sasa baadaye Mungu akaniambia hivi, una dola ngapi hapo? Nikasikia una dola ngapi? Nikashika, maana kule unatumia euro. Huko Ujerumani wanatumia euro sana. Sasa dola mimi nimeweka zangu hapa akiba. Sasa nikaangalia, nilikuwa na dola kadhaa hapo. Kwa hiyo nikachukua dola kama 150. Alafu Mungu ananiambia njoo hapa. Nikasogea nikaona kamwanga fulani, nikasimama hapa. Alafu yule mzungu anatuangalia, nikamuita yule bishop pamoja na wale niliofuatana nao. Nikamwambia bishop, nasikia kukubariki. Sasa karibu anishangae, unanibariki kwenye maduka ya watu? Wewe ndio umekuja hapa Ulaya tukubariki, lakini unasema tukubariki. Nataka nikwambie utabarikiwa, utakuwa unawabariki watu wengine. Sema amina wewe. Nikamwambia njoo nikubariki, kwa sababu anajua mimi ni mtu wa rohoni. Akasogea, sema sawa. Nikavuta zile, kuna dola 20, dola 50. Nikawa natoa dola 20 natupa. Natoa ingine natupa. Natupia.
Tupia. Sasa bishop na mume wake wakawa wanaokota hizo hela. Huyu Mjerumani dukani wakaitana, wakawa wanapiga picha tata tata tata. Wanasema Mwafrika gani wanafanya hivi? Mimi natupia tu, wanaokota. Bishop kwa sababu ni Roho Mtakatifu, nikaona nguvu zikashuka, akawa wananena tara baka baba baba wanaraba baba, wamejaa Roho Mtakatifu. Mimi natupa tu. Tupa tu. Natupa tu. Wewe wacha Bwana. Nilikuwa maskini, anasema maskini huyu alimuita Bwana, naye Bwana akamuitikia. Ninatembea na upako wa neema ya kubariki. Mungu alinipa agano kama la Abraham. Nikikutana na my friend, maisha yako yana change. Hata kama umelogwa, hata kama kwenu ni maskini, hata kama una laana, sema amina. Hata kama umekataliwa, leo ni mwisho wa kukataliwa. Leo ni mwisho wa kukataliwa wewe. Hata kama umekataliwa na hela, umekataliwa na mji, umekataliwa na huduma, sikiliza, ili mradi moyo wako unamwangalia Mungu, kuna kitu kinaunganishwa na wewe. Sema amina wewe. Nilipomaliza hivyo, hiyo mzungu akaongea Kijerumani na hao wenyeji wangu. Alafu akaniambia huyu mzungu anauliza swali, anasema wewe ni mtu wa namna gani? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilipoondoka sikuona ishara yoyote, nikaondoka. Kwa hiyo tukafungasha vitu vyetu tukaondoka, wakitubebea tukaondoka na vigari vyao, tukaondoka. Tukawa watu kama wanne watano na washirika wao, tukaondoka. Ile kuondoka, yule mama na mume wake na watoto wake waliokuwa wanauza duka wale wa Jerumani, ghafla wakaona nuru ikaangaza pale duka lao. Wow! Wakashangaa, wakasikia Yesu akiwaambia, mimi ndiye Yesu Kristo. Mimi ndio ninayetembea na mtumishi huyu. Unajua, ngoja nikwambie, jioni hiyo hiyo wakamtafuta. Unajua wanaponunua kitu wao wana namna yao, wanaelewa mitandao yao. Wenzetu wameendelea. Baadaye wakaniambia, unajua pale dukani ulipokuwa, wananiambia sasa yule bishop, nimepelekwa hotelini. Wanaambia ulipokuwa pale, ehe, imepanda imeshuka, ehe, Yesu amewatokea wale watu. Sasa wanatetemeka, wanasema siwaje sasa hivi. Nikamwambia wangojee kanisa kesho. Kwanza ilikuwa wanaringa ringa kuja, kama Mungu amewatetea watakuja. Na mimi nataka nikwambie leo kitaeleweka, kesho watakuja hapa. Kesho utawaona hapa. Haleluya. Mungu akitokezea dini zinakaaga pembeni, Mungu anafuatwa. Sema amina. Haleluya. Kesho yake wakaja. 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 Walipokuja nikamwambia Mungu sasa wahudumie hao watu. Mungu akapita kuwahudumia hao watu. Na kuambia hivi, watu wakampenda Yesu. Na kuambia watu watampenda Yesu uliye naye, hata kama wengine hawamtaki, atawafungulia milango, watakuja kumtafuta wao wenyewe. Ndio maana alipokutana na Petro siku ile, Petro amefanya kazi usiku kucha ya kuvua samaki, uchumi wake umeharibika. Alipokutana na Yesu, Yesu hajamwambia okoka kwanza. Yesu alimwambia niazime chombo chako niweze kuhubiri Injili. Akahubiri Injili. Baada ya kumaliza Injili akamwambia Bwana nashukuru, chukua chombo chako. Akamwambia sasa kwa angalau nikutie moyo. Akamwambia chane, tupia nyavu zako pale upate samaki, maana na wewe umetoa sadaka ya chombo chako, basi upate samaki. Ya Petro akamwambia sisi tulifanya kazi usiku kucha hatukupata kitu chochote, sasa wananiambia nitupie nyavu hapa, tutapata kitu gani? Yesu akamwambia Bwana we tupia nyavu pale. Hata kama nyie mnajua mambo ya kuvua samaki ni mpaka kule kwenye kina kirefu cha maji, lakini wewe tupia hapa, sio kubali tu. Petro mkorofi kweli kweli akasema kwa neno lako tatupia nyavu na usiondoke. Ijapokuwa hiyo haijaandikwa, lakini ni kama alimwambia usiondoke, kwa neno lako nitatupia nyavu, usiondoke. Yesu hakuondoka, akabaki hapo. Alipotupia nyavu alipata uchumi wake au hajapata uchumi wake? Na mimi nakwambia leo naachilia nyavu kwako. Haleluya. Lazima maisha yako yatakwenda kubadilika Bwana. Haleluya. Mungu wetu sio Mungu wa hasara Bwana, ni Mungu wa faida. Nimemwona akituheshimisha.
Mungu anakwenda kukuheshimisha. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Nataka nikwambie kuanzia leo, mbali nitaombea wagonjwa na watu watafunguliwa, lakini nataka nikwambie nitakutamkia baraka. Nitakutamkia kuhamishwa kwenye viwango ulichokuwa nacho kwenda kiwango kingine. Nitakutamkia kupandishwa ngazi ya cheo chako. Nitakutamkia biashara yako. Nitakutamkia ukajenge. Nitakutamkia ukapate fedha. Nitakutamkia maadui zako wakapitwa kwa njia saba, wewe ukamiliki, ukamiliki mahali ulipozuiliwa, ukamiliki. Inakuwaje? Gideon, Mungu anamwambia kwa sababu moja, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Baada ya maombi haya, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bila kujali dini yako. Wewe ni mali ya Mungu Bwana. Maana dini zimetutenganisha. Mtu akitokea anamhubiri Mungu, anasema ni wa dini gani huyo? Nataka nikwambie Mungu atatokea dakika chache zijazo hapa. Mambo mengine yatafutika, tutamwadhimisha yeye aliye hai. Tutamwadhimisha yeye aliye hai. Siku ile watu weupe wakaja kwa wingi, wakaambizana, Mungu akawafungua, akawaponya, wakaokoka. Nataka nikwambie baada ya hapo thamani ya Sumbe ikapanda. Leo nina watoto wangu Ujerumani, na watoto Uingereza, nina watoto Marekani. Bwana akafanyia njia mahali hakuna njia. Bwana atakufanyia njia wewe. Waambie ufahamu wako, sikiliza, nimetumia akili miaka mingi. Bwana amesema ataenda pamoja na mimi kama alivyomwambia Gideon. Mabadiliko yako yanatokea kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bas. Kuna watu walimpenda Mungu na baada ya mateso yaliyokupata ama changamoto za maisha ukajikuta umekuwa mbali na Mungu. Mungu anakutaka umrudie yeye. Na kuna watu ambao ni wagonjwa, ambao asilimia kubwa wamelogwa, wengine wamenenewa maneno mabaya, lakini na wengine pia kwa namna moja au nyingine waliwaloga watu wengine, waliwaumiza watu wengine, lakini baadaye wakaona kwa nini wasimkimbilie Mungu. Watu wa namna hiyo ambao Mungu anataka wafungue, maana zile roho bado zina uhalali, kwa sababu waliloga watoto wa wengine, hata kama sasa wamekimbilia kanisani, lakini bado rehema za Mungu hazijapita, kwa kuwa zile roho bado zina mashtaka. Ndio maana bado unapambana na vile vitu vigumu. Toba umeshatubu, lakini unaona bado mambo ni magumu. Nataka niseme moja, kama ulitumikishwa duniani kama agenti kwa kujua au kutokujua, uliwatakia watoto wa wengine mabaya na mabaya yakawa yanatokea, wewe ukawa unafurahia. Sasa hivi unaona mambo kama yamegeuka, wewe sasa unapata mapigo, mateso. Tafadhali unahitaji uje hapa niombe pamoja na wewe sala ya toba kabla sijaanza kuombea wagonjwa. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza hujawahi kuokoka, hata kama ni Mkristo yamkini ama unamwamini Mungu lakini hujaokoka, ndio nitakuita hapa uje uokoke. Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo maisha ya kwanza Mungu anaunganishwa na roho yako kwanza, ndipo kunakuwa hakuna kizuizi baada ya kuja kuomba kwa ajili ya kuponywa na kwa ajili ya kufunguliwa baraka zako. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana nimefundisha kwa kifupi na muda wetu unatosha ili tufanye huduma zote kwa utukufu wa Mungu. Kuna watu wametoka mbali. Kuna watu nasikia wametoka Kongo wako mahali hapa. Kuna mchungaji kama nilivyomtaja hapa ametokea Uganda, amekuja kwenye huduma yetu mara kadhaa. Kwa hiyo ninaamini kuna wengine nao wametoka nje ya mikoa ya Singida. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atuhudumie kwa upana wake kama alivyonipa ratiba yake. Kwa hiyo ndio maana nasema roho yako ni ya thamani sana. Uhusiano wako na Mungu, Mungu anautafuta, ndio maana alikufa pale msalabani miaka 2000 na kitu iliyopita. Kwa hiyo wakati naabudu, tafadhali njoo uokoke kama hujaokoka, au ulirudi nyuma, tafadhali njoo Uje umrudie Kristo, na wala sio aibu. Kama watu wanaenda kwa waganga usiku na waoni aibu, wewe je, unakuja kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, unamuonea nani aibu? Karibu.
Twakuinua, twakuinua, unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili Baba. Haleluya. Twakuinua, twakuinua Bwana, unastahili sifa zote Baba. Oh. Twakuinua Baba, twakuinua, unastahili Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Tunakuabudu Yesu. Haleluya, haleluya. Twainua mikono yetu tukisema haleluya Yesu. Haleluya Baba. Haleluya. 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 Bwana tunakuabudu. Haleluya. Haleluya.
Umkiri Yesu kutoka kwenye moyo wako, usiogope. Sema Bwana Yesu. Sema kutoka moyoni mwako, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nami nataka niwe salama siku zote. Maisha yangu na yakabidhi kwako, maana umesema kila ajaye kwako sitamtupa nje. Ninaomba unipokee Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka sasa namkataa shetani na mambo yake. Nisamehe dhambi zangu Yesu, nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa kunisikia, na uliandike jina langu sasa katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Sasa nimeokoka, mimi ni mali yako, katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu kwa makofi. Tayari umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa moyo wako, kwa sababu umemkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Umeokoka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hata wakati naomba, nataka nikwambie hakutakuwepo na kizuizi kwako. Wale ambao wana mateso sugu. Mateso sugu maana yake umekwenda hospitali zetu, madaktari wetu wametushughulikia miili yetu, ambao wameisomea miili yetu, lakini unakuta mateso bado yanaendelea. Hayo ndiyo mateso sugu. Umekula dawa mpaka umebadilishiwa na madaktari, kwa sababu ili maana kama inataka kugeuka kuwa sumu ndani ya mwili. Madaktari wanakubadilishia hivi dawa, lakini bado naona bado ni mateso. Hayo ni mateso sugu. Na pia nitaomba na wagonjwa na wale ambao wanashindwa kutembea na wale ambao mauti zinawafuatilia, nitaanza kuomba juu yao. Kwa hiyo kama una shida ya namna hiyo, pia utasogea taratibu. Na kama mwili wako wote ndio na mateso, unaweza ukashika kifua chako. Kama mwili wako wote ndio na mateso, Unaweza ukashika kifua chako. Kama umemwakilisha ndugu yako ambaye amelala kitandani hawezi, unaweza ukashika picha yake. Lakini kama sehemu ya mwili wako iwe ni kiungo fulani ambacho hakifanyi kazi vizuri na unaweza kukifikia, unaweza ukakigusa tu kama ishara. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Mungu anaangalia moyo wako kwamba unamwamini mhubiri ama unamwamini yeye Mungu kupitia mhubiri. Kama unamwamini Yesu ama Mungu ambaye naongea ndani yangu na kunielekeza, basi Mungu huyu atakugusa. Mungu huyu atakugusa. Kumbuka anayeponya ni Mungu. Kumbuka kabla mimi na wewe hatujazaliwa kuwepo, hata hatujajua kama tutakuwepo, yeye alikuwepo. Kumbuka hakuna mtu aliyemjua Mungu, ndio alijifunua kwa wanadamu tukamjua. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, ndio maana kuna watumishi mbalimbali ambao wamevaa t-shirt nyeupe watatuhudumia, wengine wamesimama nyuma huko kwa ajili ya kuangalia ulinzi. Kwa hiyo moyo wako mwangalie Mungu. Saa hii ni saa ya Mungu na roho zetu, maana neno lake ameshalisema. Leo ni ufunguzi, amesema kile kipande ambacho alitaka kusema. Kwa hiyo tafadhali, napokwenda kuomba na mateso sugu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kuna watu walikufa kibinadamu kama kina Lazaro, lakini siku ya nne Yesu alikwenda kumfufua Lazaro. Kuna watu walikufa kiroho, hawana tena thamani. Mungu ataanza kuwafufua upya. Maana Mungu alimwambia Gideon, mimi ni tofauti ya wewe kuwa na nguvu ni kwa sababu mimi nitakwenda pamoja na wewe. Mungu akishuka, tofauti yako inatokea. Tuko tayari? Tuko tayari Mungu akuguse? Tuko tayari Mungu wa matendo afanye? Na anapofanya ujue ni yeye, sio mtu. Mimi ni chombo chake tu. Mimi ni chombo chake tu. Mimi ni chombo chake tu. Moyo wako mwangalie Mungu kama mimi ninavyomwangalia. Kuna watu waliokata tamaa. Kuna watu waliokata tamaa. Na wengine wamekata tamaa kwa sababu wamehangaika na maisha yamewashinda. Lakini leo wako mahali hapa. Kuna watu wamekata tamaa na magonjwa. Umehudumia ndugu yako, umehangaika, ni kama umefilisika, lakini bado mgonjwa yuko kitandani. Bwana anaambia leo atapita kwenda kumgusa wakati ukiwa hapa. Na wengine tutakapoomba mahali hapa, baada ya kumaliza nikisema amen, utatoka kabla hujaanza kupanda magari kwenda nyumbani, utapiga simu, mwambie nimetoka kwenye maombi, hebu niambie mhubiri amesema ulikuwa unafunguliwa. Utaona mambo ya ajabu, na kesho utaanza kuona watu wanavyoshuhudia. Maana mbingu naona imefunguka kwa ajili ya Mungu kugusa watu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mfalme wa wafalme, angalia kuna watu ambao wana mateso sugu wako mahali hapa Bwana. Watu waliokuwa muda mrefu, watu walioteswa na nguvu za giza. Umesema asilimia kubwa watu wamelogwa. Na nataka kusema katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu yoyote ambayo imeharibu watu hawa, roho ya uchawi, nasema na roho ya uchawi, yes, roho ya uchawi, nasema na roho ya uchawi, nasema na nguvu za giza zinazowapiga watu kichawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaharibu kila mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso kwenye familia, roho ya mateso, roho ya mateso kwenye viungo vyako, roho ya mateso iliyoshika kiuno chako, roho ya mateso iliyoshika mfupa wa kiungo chako, kwa jina la Yesu Kristo achilia watu hawa, achilia watu hawa. Roho ya mauti, roho ya mauti, na kukemea roho ya mauti. Mauti ondoka ndani ya watu hawa. Yes, roho ya mauti ondoka ndani ya watu hawa. Roho ya mauti inayokufuatilia, inayokufanya na kuwa mgonjwa usiku kucha. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu. Yes, shika hawa watu, kamata hawa watu in the mighty name of Jesus. Nguvu za magonjwa, nguvu za magonjwa, nguvu za magonjwa, nguvu za mateso, kamata huyo mtu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia migongo yao. Kuna mtu ana uvimbe kwenye sehemu ya tumbo, mtu ana uvimbe kwenye sehemu ya tumbo, na kemea huo uvimbe, roho ya uvimbe, roho Uvimbe, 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 roho ya uvimbe, in the mighty name of Jesus. Na kemea huo uvimbe, na kemea huo uvimbe, na kemea huo uvimbe kwenye kizazi chako, kwenye tumbo lako, kwenye paja lako, in the mighty name of Jesus. Yes, yes. Wengine unaweza ukapandisha huku juu, wengine wakakaa hapo. Kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana umeshuka mahali hapa. Kila aliye na mateso, kila aliye na mateso, roho ya mateso, roho ya mateso ya kichawi, roho ya mateso ya mauti, roho ya mateso, in the mighty name of Jesus. Kila nguvu, high blood pressure, kuna high blood pressure, pressure inayokusumbua, pressure, roho ya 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 pressure. Kuna mtu ana kisukari na pressure, kuna mtu anasumbuliwa na kisukari na pressure. Kwa jina la Yesu, na kemea hiyo roho. Yes, na kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Majini, ninyi majini mlioshika mji huu, ninyi majini mlioshika watu hawa, ninyi majini, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa kwa jina la Yesu. Mateso ya magonjwa, mateso ya magonjwa, kamata huyo anakimbia, kamata huyo, kimbia huyo mtu anakamata huko sie, kwa jina la Yesu. Jesus. Kila waliosambaratishwa kwenye familia zao, kuna watu wamelogwa kwenye familia zao. Nasema hivi, rejesha. Shetani achilia watu, shetani achilia watu. Nimepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kamata huyo, kamata huyo kwa jina la Yesu. Jesus. Kila aliye na mateso, nataka niseme, wacha kuzubaa, angalia mateso ulionayo wewe. Kila mateso. Kuna mtu hapa ni kipofu na alikuwa anaona. Naona watu wawili macho yao hayaoni, lakini walikuwa wanaona, walikuwa wanaona na sasa hawaoni, macho yao yaoni. Bwana ananiambia kuna watu waliwafanyia watu wengine mabaya. Kuna mtu alikwenda kukufanyia vitu vibaya kwa njia ya nguvu ya giza. Kuna watu wawili hawaoni macho yao kutoka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ikiwapo hao watu wamekosea, naomba warehemu. Ikiwapo watu wamekosea, naomba warehemu. Na kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye macho yao, wafunguliwe macho yao. Naachilia muujiza kwenye macho, macho yako yafunguke. Wewe sio kipofu tena. Funguka, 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 funguka macho kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kuna mtu ana shida ya mgongo. Kuna mtu ana shida ya mgongo. Kuna mtu ana shida kwenye mgongo wake. Mungu anaponya huo mgongo. Ninapotamka tu nguvu ya Mungu inakuwepo hapo. Unafunguliwa huo mgongo wako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ninaona mtu ana shida ya uvimbe kwenye tumbo. Na madaktari wanakuambia uvimbe wako una sentimita kadhaa. Kwa jina la Yesu, Bwana anakugusa hapo ulipo. Mungu mwenyewe anakugusa hapo ulipo. Wewe uvimbe yeyuka. Uvimbe yeyuka. Toka, achilia watu hao. Yes. Toka, achilia watu hao. Yes. Toka, achilia watu hao kwa jina la Yesu. Mungu amekuja kukomboa watu. Uvimbe yeyuka katika jina la kansa, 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 kansa. Ewe saratani, ewe saratani ya kizazi, ewe saratani ya titi, ewe shingo, kwa jina la Yesu nakemea hiyo saratani. Nakemea hiyo saratani. Nakemea hiyo saratani. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes. Kila aliye na tatizo linaondoka.
Na hao wanapandishwa, wanapopandishwa hapa, ungu zile zinaondoka, zile nguvu zinaondoka, wanafunguka, wanafunguliwa wote, wanafunguliwa wote, wanafunguliwa wote. Hakuna mateso tena, hakuna vifungo tena, hakuna vifungo tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna vifungo kwa jina la Yesu. Na kufungua kila, kuna mtu anaumwa na kichwa ambacho hakitulii. Kichwa chako, kichwa chako, ninaposhika kichwa unafunguliwa sasa, na kutenga nayo mateso ya kichwa chako, na kutenga na maumivu ya kwenye shingo, na kutenga nayo maumivu ya kwenye shingo na kwenye kichwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru shingo yako iwe na uzima, naamuru shingo yako ifunguliwe, ninaamuru macho yako yapate kuona katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Kuna watu waliolaaniwa. Nisikilize mkutano. Kuna baadhi ya watu waliolaaniwa njia zao. Ulikuwa unafanya kazi yako na unajipatia kipato chako, lakini leo umekuwa maskini. Bwana anaambia tamka baraka juu ya watu hawa. Wewe uliolaaniwa, kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo hautalaaniwa tena. Ninatamka baraka kwako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 18, Biblia inasema kuanzia mstari wa 18 na 19, Mungu ametupa mamlaka. Lolote utakalofunga mbinguni litafungwa na duniani, lolote utakalofungua duniani litafunguliwa na mbingu. Bwana amenipa mamlaka kwa jina la Yesu. Nafungua baraka zako, nafungua pesa zako, nafungua heshima yako, nafungua kibali chako, nafungua ofisi yako, nafungua kazi yako kwa jina la Yesu. Natamka ukafanikiwe, natamka maisha yako yabadilishwe, natamka ukaendelee, natamka uzao wako ukatokee kwa jina la Yesu. Walizuia uzao wako, walizuia maendeleo yako, natamka uzao wako ukafunguliwe. Nasema uzao wako ukafunguliwe, nasema uzao wako ukafunguliwe. Natamka baraka kwenye maisha yako, natamka baraka kwenye mji wako. Ulikuwa huwezi kupata pesa, nenda ukapate pesa, nenda ukapate pesa, nenda ukafunguliwe njia na Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Laana, laana achilia watu hawa, laana za kichawi, laana za kiganga, achilia watu hawa kwa jina la Yesu. Roho ya ulemavu, roho ya kupooza, roho ya ulemavu, roho ya mapoza, ninakuamuru achilia miili ya watu hawa. Naita damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Naita damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Naachilia uzima kwenye viungo vyako. Natamka uzima kwenye viungo vyako. Wewe si mlemavu tena. Na kufungua miguu yako, nafungua vifundo vya miguu yako, nafungua vifungo vyako, nafungua vifungo vyako katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Kila aliyelala kitandani, wanaonifuatilia, waliolala vitandani ama mahospitalini na hawajui wafanye nini, ninaona mauti imekuzunguka kwenye kitanda chako. Ninaamuru kutoka sasa, Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu, ninaamuru kutoka sasa hiyo mauti iondoke kwenye kitanda chako, hiyo mauti iondoke kwenye viungo vyako, hiyo mauti iondoke kwenye macho yako, hiyo mauti iondoke katika jina la Yesu. Natamka uzima kwenye mifupa yako, kwenye mishipa yako, kwenye kipaji cha uso wako, hiyo mauti iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Natamka utajiri na heshima, natamka utajiri na heshima, natamka kibali, natamka siku nyingi za kuishi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi wewe. Mpe Yesu makofi wewe. Natamka muwe huru kutoka leo kwa jina la Yesu. Uko huru, uko huru.
Uko huru. Uko huru. Uko huru. Thank you Jesus. Uko huru. You are free. You are free. You are free. You are free in the mighty name of Jesus. Uko huru katika jina la Yesu. Uko huru. Uko huru. Uko huru kwa jina la Yesu. Amen. Uko huru. Amen. Pe Yesu makofi. Unaweza ukarudi taratibu kwenye kiti. Unaweza ukarudi taratibu kwenye kiti. Rudi taratibu kwenye kiti. Umepoza.
Vilielekea kupooza. Sasa naona sasa moto mwingi mwili wangu tulipoanza kuomba.
Unaamini Yesu anafungua?
Mungu ananifungua.
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila aina ulemavu, kila aina upoza, naamuru kwenye mifupa, kwenye nyama, funguka kwa jina la Yesu. Get out. Jesus mighty name. Simama. Simama baba, usiogope. Simama kwa jina la Yesu. Hebu tembea.
Piga makofi na shangwe.
Tende tutende.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Yesu makofi.
Huyu Mungu ni Baba. Vigelegele kwa Yesu.
Huyu Mungu ni Baba.
Baba.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Alikuwa hawezi kutembea, sasa anatembea. Piga vigelegele tena kwa Yesu. Muujiza, muujiza.
Mungu ni Baba. Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Baba
Mungu ni Baba.
Yesu makofi, Yesu makofi.
Baba, kuna ushuhuda. Kuna mtu ametendewa muujiza huku.
Naam.
Kuna mama mmoja amekuja hapa.
Ndio.
Anasema mwili wake ulikuwa mzito, alikuwa na sukari, lakini baada ya wewe kufanya maombi hapa, sasa yuko mzima na anasikia wepesi kabisa.
Anasikia wepesi kabisa. Hebu atokee hapo mbele kidogo.
Ndio. Mama njoo.
Jesus.
Alikuwa anasema hawezi kutembea, sasa anatembea. Ndio huyo.
Mpe Yesu makofi.
Huyo. Huyo.
Shangwe, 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 shangwe.
Huyo. Mpe Yesu makofi. Oh. Haya ni maajabu. Nilisema kutoka leo historia yako inabadilishwa kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Mama, ulikuwa huwezi kutembea. Baada ya maombi sasa umefunguka.
Sasa hivi ni mzima kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Rudi mama na uzima huu. Haleluya. Nani mwingine ametendewa katikati yetu? Kama ametendewa, taona watumishi wanapita, mwambie tu nilikuwa na hiki na hiki. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alimfuata Gideon akajifunua kwake. Na watu wengi leo hapa Mungu amejifunua kwao, na ndio mwanzo wa Mungu kutembea na wewe, na historia yako inabadilika kabisa katika jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu, Baba Askofu, kuna mama mwingine ametendewa muujiza na Mungu aliye hai.
Ndio.
Anasema alipokuja hapa macho yake yalikuwa na shida.
Macho yake yalikuwa hayaoni.
Na miguu yake ilikuwa na matatizo.
Haya.
Lakini sasa baada ya wewe kuomba, sasa anatembea na anaona.
Na anaona.
Na ndio huyo hapo. Huyo hapo.
Yuko
Huyo hapa. Tembea mama.
leta.
Tembea. Twende.
My God.
Huyo hapo.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Huyo hapo. Na kuna mwingine yuko hapa.
Ndio.
Na yeye alikuwa anaumwa magoti na kiuno.
Alikuwa na shida ya magoti na kiuno.
Lakini baada ya wewe kuomba, sasa yuko huru na yuko hapa.
Ndio. Yesu amemgusa, Yesu amemgusa.
Tembea mama. Huyo hapo.
Huyo. Mpe Yesu
Vigelegele.
Huyo.
makofi wewe.
Huyo hapo.
Watokezee huko mbele.
Huyo.
Oh. Oh.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Piga makofi wewe.
Huyu Mungu ni Baba.
Ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Baba ye.
Huyu Mungu ni Baba.
Baba ye.
Huyu Mungu ni Baba.
Oh Baba ye.
Huyu Mungu ni
Mwingine.
Mungu ni Baba.
Huyu Yesu ni wa ajabu, ametenda maajabu.
Yes, unaweza kuwarudisha hawa.
Mama huyu amesema yeye alipokuja hapa alikuwa na tatizo la kiuno na alikuwa ana shida, amekuja akiwa na maumivu makali sana, lakini mara baada ya wewe kuomba sasa Mungu amemfungua na huyu hapa sasa anatembea.
Mungu akabariki kabisa. Amen. Ndio. Ndio. Ya kiuno. Ndio. Yesu amemgusa. Na anatembea.
Tembea mama.
Asante sana.
Tembea mama.
Njoo.
Huyu Mungu ni Baba.
Huyo. Huyo.
Huyu Mungu ni Baba.
Huyo.
Huyu Mungu ni Baba.
Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba. Huyu Mungu ni Baba.
Nilianziaga huko kijijini, yani nikaumia kiuno kikawa kinaniuma, kina miaka kinanitesa hivi sasa.
Kwa hiyo kikao kinakutesa. Kina miaka.
Hivi
Sasa tumeomba, umesikia, umefunguliwa.
nimesikia kinaachia.
Kimeachia. Nani kakufungua mamangu?
Yesu.
Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kabisa.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine baba.
Nenda na uzima huo. Nenda na uzima huo, Mungu akubariki. Ndio, mwingine.
Kuna mwingine hapa.
Ndio.
Mama anasema madaktari walimpima, alikuwa na shida ya pingili za mgongo na mguu wake wa kulia.
Ndio. Pingili za mgongo.
Mguu wake wa kulia ulikuwa unawaka moto, lakini mara baada ya wewe kuomba sasa yuko huru.
Ndio. Ndio. Yuko huru.
Na huyo hapa baba, huyo hapo, huyo.
Hebu njoo mama. Huyo. Mpe Yesu makofi wewe. Oh. Mama ulikuwa na shida ya pingili ya mgongo.
Nilikuwa na shida pingili ya kwenye kiuno.
Ndio.
Nilienda kwa madaktari akasema vimeachia, na mguu wangu wa kulia ulikuwa unawaka moto sana na kujaa.
Ndio. Sawa. Oh.
Lakini baada ya kuombewa na kufunguliwa nimepona kwa jina la Yesu.
Ndio. Umepona kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo unaweza ukainama sasa. Mpe Yesu makofi Bwana. Nenda na uzima huo.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Ulipokuwa unasema kuna mtu ana shida ya macho,
Kuna mtu alikuwa na shida ya macho, yes.
mama huyu anasema yeye alikuwa na shida ya macho na alikuja hapa akiwa na miwani, na bila miwani alikuwa hawezi kuona.
Ehe. Haya. Oh.
Sasa amevua miwani na yuko hapa anasema anaona.
Anaona.
Huyo hapo, huyo hapo.
Mama njoo. Oh, we. Mpe Yesu makofi Bwana.
Anaweza Bwana wa mabwana, anaweza.
Mama ulikuwa na shida ya macho.
Macho yalikuwa yananisumbua, sioni, navaa mawani kila siku kwa muda mrefu tu.
Kwa muda gani mama? Oh. Sasa tumeomba Mungu akakufungua sasa ndio maana hufai.
Yani mpaka nimeondoa mawani sasa hivi sivai.
Umeondoa mawani sasa uko huru.
Sivai. Niko huru.
Mpe Yesu makofi. Shangilia Yesu kwa makofi wewe.
Mtumishi wa Mungu, Mungu ametenda tena.
Ndio.
Mama huyo anasema amekuja hapa, alikuwa na shida ya miguu miaka 10.
Ndio. Miaka 10.
Alikuwa akitembea anadondoka, anaanguka.
Oh.
Na hapa alipo amenionyesha ushuhuda kwamba siku za katikati hapa alianguka kwa sababu ya shida ya miguu, lakini sasa ni mzima na yuko hapa, hata anaweza kurukaruka. Huyo hapo, huyo, huyo.
Mama njoo.
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Mama ulikuwa na shida ya
Nilikuwa na shida ya miguu miaka 10.
miguu, ilikuwa inafanyaje miguu?
Inauma, siwezi hata kutembea wala kurusha miguu, hata kufanya hivi mtumishi wa Mungu.
Oh. Wala kufanya hivyo huwezi. Sasa tumeomba Mungu akakufungua.
Mimi juzi nimedondoka, alama hii hapa, lakini nimedondoka kwa sababu ya miguu.
Ambao kwa sababu ya ile tatizo la miguu.
Namshukuru Mungu nilivyofika hapa, naona miguu yangu ni
Nani kakuponya?
Yes, Yesu, Yesu, Yesu.
Nani kakuponya? Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka.
Unaweza Bwana wa
Cheza kidogo wewe.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine anasema yeye alikwenda Dar es Salaam kufanya kazi.
Yes. Sawa.
Alipofika Dar es Salaam walimtupia jini.
Haya.
Anasema Aligundua kwamba ana magonjwa kwenye kifua chake.
Ndio.
Na kifua kilikuwa kina shida.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi, sasa ni mzima na yuko huru.
Ndio. Na anajisikia yuko free.
Huyo hapo.
Mpe Yesu makofi wewe. Mpe Yesu makofi. Asante Yesu. Asante Bwana. Na si tu magonjwa. Kila mtu ameguswa hapa, uchumi wako unakwenda kubadilika.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Mama huyo anasema alikwenda hospitali.
Ndio.
Alikuwa na shida ya pingili za mgongo.
Alikuwa na shida ya pingili ya mgongo.
Na hapa alipo ana kitu cha namna hii ambacho amepewa na madaktari.
Ndio. Oh, ya
Na alipokuja hapa alikuwa amevaa hiki.
Oh.
Lakini baada ya maombi, ulipofanya maombi hapo, sasa yuko huru na huyo hapo. Huyo hapo, ili dunia ijue.
Mama kuja. Leta na hiyo nani?
Ili dunia ijue Mungu yuko hai. Huyo hapo.
Huyo. Amen. Mama, hii nani ndio ilikuwa ya kwako?
Ilikuwa kwangu mtumishi.
Wanaitaga nini hii kitaalamu? Wanaitaga nini hii?
Wanaita lumbar constant, lakini sijui zaidi hapo.
Ilikuwa inakusaidia
ya uti wa mgongo, pingili na nyonga.
Pingili na nyonga.
Ndio mtumishi.
Kwa sababu ilikuwa ina shida.
Ndio mtumishi.
Kwa muda gani mama?
Tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana.
Ndio.
Lakini umekuja hapa kwenye hivi viwanja kwa mkutano, Mungu akakugusa.
Mungu amenigusa, nimepona katika jina la Yesu.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani siwezi kuinama, niliambiwa nisiiname kabisa, na deki nikiwa nimesimama.
Unatumia zile nani za kudekia ukiwa umesimama.
Ndio.
Sasa hivi unaweza ukainama?
Nainama.
Hebu inama tu. Wow. Yesu makofi wewe. Mungu akubariki kabisa. Amen. Amen. Haya ni matendo ya ajabu sana. Mwambie mwenzako ni mwanzo wa mkutano.
Mtumishi wa Mungu, kuna mtu mwingine.
Yes.
Anasema yeye alikuja hapa alikuwa na shida ya kichwa.
Alikuwa na shida ya kichwa.
Na mara nyingine kichwa kikimshika mpaka taya zake zinapata shida.
Oh.
Lakini mara baada ya maombi, sasa yuko huru.
Ndio. Sasa hana shida tena.
Na huyu hapo. Huyu hapo.
Hebu njoo bwana.
Huyu hapo.
Wow. Pe Yesu makofi. Kwa shida ya kichwa kimeondoka.
Amina. Amina.
Ilikuwa ni shida gani?
Yaani kichwa kilikuwa kinauma hapo, afu na hizi kamba zinapita mfutaji zinashika.
Kama vile umebanwa. Kwa muda gani my friend?
Imekuwa ni muda mrefu.
Muda mrefu. Lakini sasa baada ya maombi Yesu amekufungua.
Yesu amenifungua.
Unajuaje Yesu amekufungua?
Ile hali naiona mimi mwenyewe.
Unaiona wewe uko huru. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu alivyohitimisha mkutano huu, hii ikiwa ni siku ya kwanza.